Hujui kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua kesho nitakuwa poa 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa toboa toboa.
Mumbo ebukwe, mumbo ebukwe. Alekha bamang'ana khubandu, alekha bamang'ana khubandu, mwoyo kurio kutsanga. Mumbo ebukwe, alekha bamang'ana khubandu, mwoyo kurio kutsanga. Mumbo ebukwe, mumbo ebukwe. Mumbo alekha bamang'ana khubandu.
Elijah, unachungulia nini hapa kwangu?
Hey Monica, umezipata? 'Cause head teacher anazingoja.
Ai, bado sijapata kila kitu. Nimebakisha list ya wale wako na deni. Ni kidogo tu ni calculate balance.
Akitry tu harakishe 'cause anataka kujua nani atatuma home na inategemea list ya balances.
Nipatie tu time kidogo. Mwambie nitamletea.
Monica, head teacher ni strict na hapendi vitu kama hizi, sawa? Narudi saa hizi.
Josh, njoo. Umefanya vizuri sana kuja mapema. Hebu nisaidie kufungua hii. Inama hapo, wewe bado ni kijana. Na huku. Sawa sawa. Sasa chukua hii ukajaze, alafu niletee.
Hii ni ile ya kujaza loan.
Ndio.
We Josh, Chief, nifungulieni.
Elijah, nilijua ukiacha pombe basi utaacha usumbufu, lakini ndo kwa msumbufu kabisa yani.
Mimi ni mtu wa kushikwa bure.
Lakini huyo si ni dad.
Babako alishikwa jana usiku kwa Andrew, alikuwa yuko na panga. Huyu babako. Subiri, subiri, ngojea.
Toka, toka. Toka. Nenda pale. Haya. Muulize huyo.
Kusema kweli nilikuwa kwa Andrew usiku.
Umesikia? Umesikia mwenyewe? Sijamsingizia, yeye mwenyewe ndo amezungumza. Haya.
Dad, sasa ulikuwa unafanya nini kwa Andrew usiku?
Mnaweza kwenda. Alafu Josh, usisahau. Jaza uniletee haraka.
Sawa chief, asante.
Aki, please. Niambie ushamaliza.
Sasa hapana, ndio ninaanza tena mwanzo kabisa. Nipatie tu time kidogo.
Monica, the head teacher is on my neck. I can't even breathe. Like, what do you have? Uko na nini?
Hii na sielewi ni aje iko na watu wenye wameclear peke yake. Wacha nifanyie calculations.
Sawa. Acha nimpeleke hii, nitakujuza kama umemaliza.
Kwani huyu ametoka ndani? Na ni makaratasi gani hizo? Lazima niende nijue. Wewe mfungwa, wamekuachilia haraka aje?
Kisarani. Kwani mzee anashindanga akitufuata? Baba Jina, usituharibie siku.
Sio huyu aliniharibia usiku. Mwizi wewe.
We, Andrew, kuna kitu chako kilipotea?
Failures. Failures. Mnatamani mali yangu mpaka mnataka. Wacha niwaambie, hamtaipata ng'o. Unasikia university?
Hey, Baba Jina. Heri hivyo unaniita university. Hiyo ni baraka unanipatia.
And for information, kijana wangu anarudi university very soon.
Na pesa gani? Wewe nakutafutia kazi mzuri ya pesa nyingi, unaenda unajifunga na loan. Utalipa aje?
Baba Jina, hiyo isikusumbue. Si bora nisome. Dad, tuende achana na huyu.
Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani.
Huyu ako na mchezo.
Nitagundua kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini nitagundua kitaa, wengine watasema niko.
Josh, enda sasa ujaze. Ningekusaidia lakini mimi nilitoka shule kitambo. Kwa hivyo kidogo Kiingereza kilienda na hewa. Na pia macho huwa sioni vizuri.
Dad, usijali, hata si ngumu. Nitajaza tu.
Nafurahia sana unarudi university. Ndio hawa wanakijiji waache kutusema na kutuchekelea.
Dad, hata mimi niko na furaha sana. Acha nikajaze.
Sawa.
Dad. Hapo kwa occupation ijaze nini?
Occupy.
Occupation yani kazi yenye unafanya.
Oh. Kwa mamako umejaza nini?
Businesswoman, si yeye uza kwa kibanda. Sasa wewe nitajaza nini?
Sasa yangu andika farmer. Mkulima.
Farmer. Ha, sawa.
Monica, seriously? Unanipatia file na pepa zingine haziko. Ningepatia Prince angesemaje?
Aziko hapo unamaanisha?
Hebu angalia hii file.
Ai, Wabomba, wacha nishughulikie hii maneno.
Kindly sort that.
Eh? Hii mtoto alikuwa huku. Huyu mtoto amevuka mipaka.
Hii mali inafaa niichunge kabisa ili iweze kusaidia watoto wangu siku za usoni, sababu sina kitu kingine cha kuwapea. Yaani mbuzi wangu alienda tu hivi bure. Andrew ananifuata tena, nataka shamba yangu. Next sijui atakujia nini ingine. Lazima nifanye kitu.
Dad.
Ah?
Nimeenda kupeleka forms kwa chief.
Na upitie kwa mamako sokoni, akitoka hakuwa anasikia vizuri.
Ai. Na mbona hukuniambia?
Si kitu kibaya. Ni kizunguzungu tu kidogo.
Oh. Kani hiyo ni sawa, nitampitia.
Sawa.
Nipatie muda kidogo tu tafadhali.
Itabidi umenifuata.
Kwani kuna shida?
Follow me. Yeah, hello sir.
Hello?
Yeah, tuko nje tunakuja.
Something came up na nimetoka. Hebu nipatie simu niongee naye.
Okay. Principal atakuongelesha.
Hello sir.
How long am I supposed to wait? Niko na vitu mingi sana za kufanya.
Nilipata shida kidogo lakini nakuletea list yote.
That's not an answer. Nauliza, how long am I supposed to wait?
Pole mkubwa, soon.
Monica, it's barely a month and you're giving me headache. Your services are no longer needed.
Mkubwa please.
Well, that's it. I'm sorry I tried so hard to convince him, but ameamua hivyo.
Hey. Yaani huyu mtoto aliharibu hesabu zote za school fees. Nikaanza zero. Sasa nimesuspendiwa. Hey, aki atanitambua.
Ushajaza tayari eh?
Nimejaza.
Oh, sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa.
Kwa hivyo nitarudi shule?
Bila shaka. Sasa iliyobaki nitampelekea education officer aipitie vizuri, akiapprove tu serikali itakupa loan. Alafu utarudi kusoma.
Yes.
Sawa eh?
Asante sana Bwana Chief, Mungu akubariki.
Halo. Ndio ofisa. Ha? Monica. Monica mmoja huwa Andrew. Ha, sawa sawa. Monica. Monica. Sawa. Nitakuita baadaye.
Sawa, asante.
Sawa. Jana nimekupigia simu ukaona afadhali uje leo.
Kijana chief, nilikuwa na siku mbaya sana, mbaya kabisa.
Waweza keti hapo. Mandi nani wako?
Mandi.
Wacha kujifanya umjui. Unamjua vizuri. Mandi ni nani kwako?
Rafiki.
Kwa hiyo unamfahamu vizuri sana.
Nikidhani. Kwa nini?
Mandi ni mtu aina gani?
Ako na roho poa sana. Hakuna mtu kama huyo kwa hiki kijiji. Ni tajiri sana. Ndio maana mimi na yeye tunasikizana.
Na uhusiano wake na watu ni upi, na ana watoto wangapi, na uhusiano wake na watoto wake ni vipi?
Watoto? Mandi ako na mtoto tu mmoja pekee. Ai, wawili. Wawili, nilikuwa nimesahau. Sio mmoja.
Una uhakika? Waweza kwenda.
Ni hivyo tu ulikuwa unataka kujua?
Monica, nimekuambia waweza kwenda. Karibu.
Mandi, kwani ulifanyia nini chief? Ameniuliza maswali mingi kukuhusu. We, maswali mingi tu sana. Kwani nini nilifanya? Si mimi nafikiri nilishasoti mambo. Ngoja. Hata si nakwambia wacha nikupigie.
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka, nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba. Oh, oh, yeah. Oh,